Bando MC. Tunajua Bando ni mkali wa hizi kazi.
Yes.
Yaani nikisema mkali wa hizi kazi ninachokimaanisha ni kwamba tunapoongelea inspiration songs, Bando waga anaishi sana humo.
Mm.
Nafikiri pia ndio kitu pekee ambacho Bright ulikiangalia.
Bright ni mtu ambaye anatengeneza sana jumbe. Mimi nafanya kazi ya fasihi na niko kwenye engo tofauti tofauti.
Okay. Mm.
Tunaburudisha, tunakosoa, tunaelimisha humu humu. Na ukiangalia miziki yangu mingi content zake ni za maisha ya watu ambao zinaenda kuishi kwenye maisha ya watu.
Okay. Yo.
Kwa hiyo kwenye new generation Bando pia yupo kwa sababu ana kazi za namna hii nyingi na nikaona anaweza kafit na kiukweli ametendea kazi haki kwenye hii project ambayo tumeitoa hivi soon.
Okay, sawa. By the way, na siku 10 kama 13 hivi.
Yes.
Yeah, lakini nyuma miezi kama miwili hivi ulitoa kazi ukakaa hapo katikati ndio umekuja kutoa hii hapa.
Yeah, yes.
Lakini tukiangalia pia distance ya Bright kutoa ngoma kidogo, kama ngoma zimekuwa zina delay hivi kuja kwa mfululizo, ile back to back ambayo tulikuwa tunaiona nyuma na sasa hivi ina utofauti.
Yeah. Lazima.
Kitu gani hasa kinasababisha?
Kadri unavyozidi kufanya kazi unajua unaelewa nini biashara yako inaendaje.
Okay.
Kwa hiyo kama mfanyabiashara lazima niangalie target ya muda sahihi wa kutoa project. Sio tu kuwa na miemko kama zamani tulivyokuwa tunatoa tu wimbo umetoka tu wimbo umetoka.
Mm.
Kwa hiyo lazima niitetee biashara yangu ili niweze kupata manufaa zaidi. Hicho ndo ambacho nakitazama zaidi.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Tarehe 27 Januari uliandika pale kupitia ukurasa wako wa Instagram. By the way, nitaweza kukisoma pia.
Yeah.
Ulisema natafuta boss, kwenye bracket ukaandika management.
Yeah.
Ukasema pia mashabiki zangu ili wawekeze kwenye kipaji changu, maana napitia kipindi kigumu kwenye muziki wangu.
Yes.
Na leo umetuambia pia umekuja na meneja wako.
Yes. Yeah.
Yes.
Ndo new management ulioipata?
No, huyu ni meneja wangu ambaye ana finance kazi zangu, yani kwamba mimi siwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo mtonyo unatoka kwangu mimi, ndio nampa meneja wangu.
Okay. Mm. Afanye kazi.
Yani kwamba mimi ni bosi wake.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nilipo andika hiyo kwenye platform zangu za Instagram, niliandika kwa maana kwamba nahitaji kumove kwenye hii stage ambayo niko nayo.
Mm.
Hata ukiangalia mbele unakutana na kina Drake, kina Breeze, wote wana makampuni, wana watu ambao wameweka pesa ili kuweza kuwa wakubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi hata kipindi hicho ambacho watu walikuwa wananiona sana, kulikuwa na watu ambao wameweka pesa nyingi na ni ukweli.
Of course. Mm.
Kwa hiyo kwa nafasi ambayo niko nayo na nimepambana karibia miaka 6 sasa hivi still sina wawekezaji wa kwenye muziki wangu. Mimi mwenyewe ndo natoa pesa ya kushoot, natoa pesa promotion, natoa yani kila kitu nafanya mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo nahitaji pia usaidizi. Kwa hiyo sio kitu kibaya kuambia umma kwamba nahitaji watu wawekezaji, hata kama ni taasisi au mtu binafsi anaweza akawekeza.
Mm-hmm.
Na kikubwa zaidi mimi ninachohitaji ni mtaji tu na malengo. Hicho ndo hivyo vitu viwili.
Okay, sawa.
Yes.
Kilichofanya Bright na management yake ya nyuma kuacha kufanya kazi kwa wakati ule ilikuwa ni nini?
Watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi ni watu wa nje ya nchi. Kwa hiyo wao wameingia kwenye biashara nyingine.
Okay.
Kwa hiyo kama mwanajeshi huko vitani na vita inakuelemea, huwezi kukubali kufa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo still nikawa naendelea kufanya kazi na ndio maana hizi project zinatoka, ingawa sio kwa kama zamani, lakini project zinatoka na zinawafikia watu.
Okay. Okay, sawa.
Yes.
Yeah. Tumeona hapa juzi baadhi ya wasanii kama wawili hivi takriban kama wiki mbili, msanii Whozu ameachana na management yake, lakini pia Sarafina ametangaza kuachana na management yake.
Mm. Mm.
Naamini kwenye game kuna changamoto kibao msanii anazipitia.
Sahihi.
Bright, pengine labda kuna utofauti gani msanii kujiendesha na kufanya kazi na management, kwa sababu tumeona mwanzo ulikuwa ukifanya kazi na management.
Yes.
Mm.
Unajua makubaliano ya mikataba ndio inafanya watu waende pamoja.
Hmm.
Kila mmoja anaangalia nufaiko lake kwenye huo mkataba ni nini. Hiyo ndio inafanyaga watu wanaenda pamoja. Lakini unajua kadi tunavyoanzaga hizi biashara za mziki, wasanii wengi wanakuwa hatuna mitaji. Kwa hiyo lazima tupate wawekezaji ambao wanaweza kutufinance ili tuweze kuendelea na kuonesha kipaji chetu. Kwa hiyo pale kwenye kuanza pale lazima kuna makubaliano mengi ambayo unaona bora tu niingie huu mkataba ili muda fulani nitafanya mwenyewe.
Mm.
Hiyo ndio imekuwa watu wengi wanaingia kwenye hiyo mikataba mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo baadaye kwenye mafanikio ndo unaona sasa kumbe 10% hainitoshi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo unaona ngoja niamshe au niachane na hii management, nitafute management nyingine.
Okay. Baada ya wewe kuachia tamko lako la kusema kwamba unatafuta management, mpaka sasa hivi ni watu wangapi waliokutafuta kusema kwamba Bright tunataka kufanya kazi na wewe kutokana na kipaji chako ambacho tunakiona?
Yes. Watu ni wengi, lakini wengi wao ndo niko kwenye mchujo, kwa sababu wengi wao ambao wanani approach ni watu ambao ni kama promoters, sio wawekezaji. Yaani mtu ambaye anakuja anajua Bright ni msanii mkubwa, anaweza akafanya show sehemu yoyote, anataka tuseme bwana tutaandaa show, hizo show ndo zilete tena pesa ya kuwekeza kwenye sanaa yangu.
Okay. Yeah.
Kwa watu hao ndo wamekuwa wengi zaidi, ingawa kuna watu wachache serious na niko nao kwenye mazungumzo.
Okay. Sawa sawa. Tumeona pia kuna lebo nyingi sana nyumbani na ni kubwa na zinasimamia wasanii wakubwa na wanafanya vizuri.
Yeah. Yes.
Hakuna lebo yoyote iliyosema kwamba mwanetu Bright tunataka uingie hapa, tunakupa mkataba ufanye kazi na mimi?
Nisingependa kuweka wazi, ndio maana nimesema kuna watu serious niko nao nazungumza nao.
Okay.
Ikiwa tayari tutajua nani na ni
Mm.
Kwa watu ndo wako kwenye lebo.
yupi.
Tutafanyaje? Ndo kazi yangu lakini.
Yes. Bright, sasa hivi upo kwenye management, lakini wakati inatoka ile ngoma yako ya Morogoro ulisema wewe ndo msanii mkubwa Morogoro, lakini sasa hivi tumeona new generation sasa hivi akina Chino, ukiachana kina Belle 9, kuna wasanii wanakuja kutoka pale Morogoro na wanafanya vizuri, wanafanya poa sana kwenye game.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Vipi ukubwa wako bado upo pale Morogoro?
Unajua, tuingie kidogo kwenye masuala hata ya kiimani. Unajua Mungu ametuumba sisi watu kwenye nafasi tofauti tofauti na zama tofauti tofauti.
Mm. Okay.
Hapa Kyela kulikuwa na tajiri mmoja zamani, sijui kama mnamjua, sijui nani anaitwa.
Mm.
Wenyeji watakuwa na majibu hayo.
Mwenyeji wa Ipinda anamjua.
Kwa hiyo kwenye nafasi za maisha hakuna mtu anaziba pengo la mtu yoyote.
Mm.
Kwa hiyo still nitaendelea kuwa Bright na new generation ambao wanakuja kufanya vizuri nao watakuwa kwenye zama zao na watafanya vizuri.
Okay.
Sio dhambi, kwa sababu haya mambo ya sanaa na mambo mengine yoyote kwenye maisha lazima ujue kwamba utakuwa kijana, utakuwa mtoto, utakuwa kijana na utakuwa mzee.
Hatua kwa hatua.
Yeah.
Okay, I like that. Nimependa vile ambavyo Bright anatumia hekima kubwa sana kutujibu maswali yetu sisi wachokozi na wadukuzi wa mambo. Anyway, sawa. By the way, uko Kyela kwa ajili ya show na watu wengi au wasanii wengi, nichanganye wasanii pamoja na wadau wa muziki.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi niseme wanaaminia sana show za chaka to chaka.
Yeah.
Leo tamkuta yuko chaka hili, chaka hili, na sio dhambi wala sio mbaya, kwa
Mm.
Ni kweli.
sababu pia inaendelea kumpushi msanii kukutana na wasanii wake ambao I mean mashabiki zake ambao wako huko ndani.
Mashabiki. Yeah.
Kwako mtu sasa hivi akasema Bright ni msanii mkubwa, hao wanaingia Chunya anapiga show, hao wanaenda Kyela anapiga show, alitakiwa aonekane kwenye mastage makubwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Wewe una kipi cha kusema?
I say. Naweza nikawaambia hii ni biashara kama biashara nyingine.
Okay.
Kwenye uwekezaji wa muziki sio kama kilimo, labda niwaambie hivyo wa mashabiki. Sometimes inabidi watuonee huruma na ndio maana tunahitaji support yao.
Yeah, true.
Kwa sababu ukiwekeza kwenye muziki huwezi kujua miezi 6 unavuna nini.
Sahi.
Mm.
Lakini ukienda shamba eka 4 unajua nikikosa gunia 20 basi 15 nitazikuwa nimezipata kwa sababu ya uwekezaji. Kwa hiyo unaona kabisa hii ni biashara ya kamari nzito ambayo mtu unaingia kwenye kama ulevi, yani ni unaamini unachoma ST 16 ikatokea gorofa, ndo mziki. Kwa hiyo haya ni masuala ya biashara. Mimi nikiwekeza pesa lazima niwafuate walaji au watu ambao wananunua bidhaa yangu.
Okay.
Kwa hiyo nikisema nikae tu nyumbani hiyo pesa naipataje?
Okay. Sawa, mimi nakuelewa. Come back kwenye upande wa mitandao ya kijamii, especially mitandao ambayo tunaenda kustream na kuangalia nyimbo na nini. Pia imekuwa ni mitandao ambayo inampatia nafasi kubwa sana msanii na kuonekana kwamba huyu msanii sasa hivi yuko kwenye kiwango fulani na nini.
Yeah. Yes. Yeah.
Umetoa ngoma niseme siku 13 zilizopita, lakini miezi miwili nyuma, I mean mwezi wa 12 pia ulitoa ngoma inahusiana na mwaka ambao tunauanza au tumeuanza.
Yeah. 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 Yes. Yeah.
Numbers kwenye hizo platform kwa Bright anaiwekaje?
Yes. Unajua hii biashara ina matokeo. Unapotoa kazi, matokeo huwaga lazima ukubaliane nayo, ndo maana ya biashara.
Yeah.
Kwa hiyo Kila kazi inaenda kwa nafasi yake.
Okay.
Kuna kazi na milioni 2, kuna kazi na milioni 10, kuna kazi na 30,000, kuna kazi na 10,000. Kwa hiyo lazima ukubaliane na matokeo ili uweze kufanya biashara yako na bila stress na kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo lazima utegemee matokeo kwenye kazi yoyote au mziki, especially mimi. Kwa hiyo napotoa kazi, kama imefika nitaona matokeo, na kama haijafika najua hii haijafika, nitatoa kazi nyingine ambayo itaenda kucompete zaidi.
Okay. Hawa new generation sasa hivi wamechangamka kinoma.
Yes.
Bright, kwako haikupi hofu kuona namna gani ambavyo mimi naweza kuwapiku kufika huko?
Unajua nafasi, kila mmoja na nafasi yake kama nilivyosema mwanzo. Wao walitusoma, wakaja kwenye, si wenyewe tuliwasoma watu tukaja kwenye game. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuendelea kufanya kazi bora ambazo zinaenda kucompete. Na ukishakuwa na nafasi yako zaidi ni kumaintain na kutoka kwenye hiyo nafasi, kuendelea kupiga hatua zingine.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa.